Kudhulumu na kuhujumu uchumi wetu. Nyinyi mko mstari wa mbele, tumekula, tumeona kweli hapa ni mahali pazuri, na ni vizuri pia tuwe tunashukuru viongozi ambao walijaribu. Mimi niliona Uhuru Kenyatta amekuja hapa mara nyingi, si ni kweli? Na kwa sababu alikuwa kwa mamlaka akajaribu pia kutengeneza tengeneza, si kuja tu kula nyama, stima inapotea, customer anatoka hapo amekasirika, ama pengine anatoka amenyolewa nusu. Hiyo power side tuangalie in these days of clean energy. Senator, tujaribu njia ya kuhakikisha tunasaidiana na chairman na timu yake ya wawekezaji. These are investors in this economy. Kwa hivyo mjipigie makofi. Yale mengine ni kuleta tu salamu za baba, mnazipokea? Kwanza atarudi I think this Friday. Akirudi anaelekea Wajir. Huyo ni mtu anaenda hiyo ama ni mtu ako nyumbani? Yaani akija aendi ati Addis Ababa, akirudi anaenda Wajir, akitoka hapo sio anaenda Homa Bay. Huyo ni mtu wa kusema ameenda? Hata akienda hapa Addis ni nyumbani, na yeye atapata kazi ngumu na tena kazi kubwa. Tumshangilie na tumwombee apate hiyo kazi. Wangapi anamwombea baba apate hiyo kazi? Na sisi kutokana na network yetu kidogo tutasaidia ilivyo. Ni marais hivi, badala ya kuwa rais mmoja hapa, marais 40, sorry 54 ndiye atakuwa anafanya kazi nao. Tayari ako na uzoefu, amekuwa champion wa infrastructure. He was the African High Representative, yaani yule mtu ako juu sana kwa mambo ya viundo vya msingi, infrastructure. Kwa hivyo yeye ni kama kuendelea na kazi, na kwa sababu mimi naona watu wakiongea juu ya ifikapo 2027, ifikapo hiyo 2027, jambeni iko mbali sana. Nyinyi mnasikia kama mimi? There are things that must be done hata kabla ya kufikiria 2027. Kwa mfano, Sifuna huyu na Wambua yake walijaribu national dialogue. Sifuna.